Toroka niache.
Daktari anachekesha, anasema atatoroka amwache.
Toroka. Wewe sio niache mimi, hakuna kitu nimefanya.
Hakuna mahali anaweza enda nikiwa hapa. Hakuna mahali anaweza enda nikiwa hapa.
Sio niache mimi, sina hizo document.
Kwa hivyo aseme tu kweli, mara document zipo.
Hello, wana kwa nguvu na bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Daktari has done what he always do. He always do vile anavyofanya vizuri zaidi because ukileta umbwedede daktari anakuadhibu. Joy yule mmoja ambaye alikuwa na kiburi, alikuwa na maringo, kimemkuta kile kilichomkuta. Amekipata kile kilichomtoa kanga manyoya. Unavyoona vile anavyofanya.
Nisaidie. Daktari gaki nisaidie, si mimi niko nayo. Nikwambie.
Unaona vile daktari kazi yako ni yelele.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Unajua
Nisaidie nisaidie. Nisaidie daktari, si mimi.
wakati napokupatia muda ili uweze kujieleza na uweze kufanya kile kitu ambacho nimekuambia ufanye, na ukienda kinyume na matarajio yangu, mimi kazi yangu ni kukunyorosha kama kawaida.
Si mimi. Sina. Sijachukua kitu.
Na wakati nilipofanya mambo zangu hapa na pale, na kwa mfano ni kama utupe ndoano kwa maji.
Sina kitu. Nisaidie, nisaidie, nisaidie daktari, sijachukua.
Wakati unapotupa ndoano kwa maji,
Sijachukua.
hauwezi tarajia itashika joka ama itashika mbweha.
Nisaidieni. Kwa nini unashinda kunitesa hivyo?
Lazima itashika kile kitu ambacho umefanya pale kwa maji.
Nisaidie.
Na wakati nilipofanya madawa zangu nikafanya mambo yangu,
Nisaidie. Ramosi, unisaidie hata wewe.
sasa aweza akaruka, kila kitu kishaonekana.
Nisaidie. Nisaidie.
So unamaanisha kabisa ndo alichukua zile document ako nazo.
Sijachukua, kusema kweli sijachukua.
Mbona basi imekuangukia wewe? Unajua pia daktari mimi nimemwaminia kazi yake ni mingi. Na Joy, nikuulize au comes kila siku wewe unakuja kwenye masaibu, tulifikiri hii mambo imeisha na wewe mwenyewe ndio hivyo sasa umeanza kuleta.
Anashinda kunionea. Si ndio nashindwa kwa nini? Si mimi, sijachukua. Wewe nisaidie, nisaidie mimi, nisaidie mimi, nisaidie. Niue basi, nisaidie mimi.
Wacha nikupatie mfano moja.
Si mimi,
Wakati umepata mtoto na makosa ama amelamba sukari, umpate red handed ameshika sukari kwa mkono.
sina, sina damu, mwambie niache, ache.
Kwa kweli ameshika, lakini anasema sio mimi.
Niache wewe, sio niache, achana na mimi.
Yeye mwenyewe kwa roho yake anajua ndiye ako na hizo document, lakini bado anakataa.
Kwa nini unashinda kunitesa hivyo?
Sasa ongea na yeye, kama atakubali basi mimi nifanye mambo.
Wewe achana na mimi. Nitatoroka, niache.
Daktari anachekesha, anasema atatoroka amwache.
Toroka. Wewe sio niache mimi, hakuna kitu nimefanya.
Hakuna mahali anaweza enda nikiwa hapa. Hakuna mahali anaweza enda nikiwa hapa.
Sio niache mimi, sina hizo document.
Kwa hivyo aseme tu kweli, mara document zipo, na kama atasema bado ndaongeza moto ingine na atazungumza.
Mimi nitatoroka, mimi sina hizo documents.
Tutoroke basi, umekupewa nafasi ya kutoroka.
Mwambie achane na mimi, si uachane na mimi, mimi sina, si nimekuambia sina.
Hizo document ziko wapi?
Sina, ningekuwa nazo Ramosi, umwambie achane na mimi.
Mimi sasa na uwezo wa kumwambia achane na wewe because unajua mimi kazi yangu ni kufuatilia vile daktari amesema, na pia wewe sio vizuri uchukue documents za mtu na wewe mwenyewe uliamua kuachana na yeye, si ni kweli?
Achana na mimi. Sina. Sina, sina, ningekuwa nimempea mimi sina. Sina, si uniachane na mimi, achana na mimi.
Nitampa option mbili, nitampatia option mbili.
Sina. Ramu mwambie achane na mimi.
Aleta document roho safi, ama mwenyewe kama itashindikana mwenyewe niziende mali zipo.
Achana na mimi, sina.
Joy, wewe ni mwanamke mzuri, ushajifungua na uko sawa, you looking very pretty by the way.
Sina.
So the thing is, ni vizuri basi ufanye vile daktari anavyosema. Unajua pia sio vizuri mwanamke unaonekana vizuri kimwili, kimaumbo, lakini moyoni mchafu ajabu.
Sina. Sina, ningekuwa nayo Ramu, ningekuwa nimerudisha. Sina, sina, nijaribu ninaumia, si unisaidie. Daktari nisaidie, sina, si nimekuambia sina.
Nimekuambia ndakupatia option mbili, ulete zile document ama mwenyewe niziende, na nikiziendea nitakuacha ujikune kune hivyo katika
Sina, ningekuwa nayo ningekuwa nimerudisha. Sina mimi, ningekuwa nazo ningekuwa nimerudisha.
saidi ya maisha yako yote. Sasa chagua mwenyewe ni lako.
So umesikia daktari anasema ukiendelea kufanya hivi yeye ataamua kuache uteseke, ujikune maisha yako yote uhangaike.
Sina,
Kama utaamua utafanya makosa muache akutafutie atafute yeye mwenyewe, utajua hujui.
sina. Sina, sina Ramu, ningekuwa nayo ningekuwa nimerudisha. Sina, mimi naumia. Si mimi niko nayo. Niache, achana na mimi, nitoe nini vitu zinanikula. Sina.
Mimi unavyonitazama, mimi ni mtu ambaye nina utu.
Daktari, sina, sina, ningekuwa nayo ningekuwa nimerudisha. Sina.
Mimi ni mtu ambaye nina utu na mimi ni mzazi,
Sina, daktari, wewe unashinda kunitesa, mimi nashinda
mimi ni baba na mimi ni pia ni babu. Kwa hivyo
Nitoeni, nitoeni hizi vitu, nitoeni, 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 nitoeni.
Iwapo kama uko tayari, iwapo kama uko tayari,
Daktari, wachana na mimi, si uniachane na mimi. Kwa nini mnashinda kuniita mkinitesa hivyo?
nikuweke sawa na kila kitu cha kwako kiwe sawa. Wewe ni mwanamke ambaye kweli unaona mwanamke mzuri, mwanamke ambaye unajielewa, mwanamke ambaye kwa kweli una vitu vyako ambavyo unaweza ukaviangalia, lakini nashindwa kitu kidogo nataka kufanya iwe kitu kikubwa zaidi ya maisha yako.
Si uachane na mimi, si uachane na mimi.
Kwa hivyo unataka nikufanyie nini kama unataka kuleta document? Na mimi nikisema niongeza moto kidogo, hautapenda.
Achana na mimi. Sina, sina daktari, ningekuwa nimerudisha, sina.
Okay, unajua sasa unajua kitu ambacho nafaa nikwambie ni Rashid mwenyewe anataka documents zake auze, alipe madeni.
Sina.
Pia daktari ashaonya Rashid, alimwambia arudishe zile hela vile Rashid alikuwa anapingana akisema hana hela za mwanamke ambaye ametoka Marekani.
Sina ukweli, sina.
Daktari amemwambia arudishe hizo pesa. That's why aliamua kabisa afuate utaratibu, auze shamba, auze hiyo nyumba vile alivyosema ili aweze kulipa madeni. Mbona basi unafanya Rashid anakaa unamsumbua Rashid?
Sina, sina, sina ukweli, Ramo sina. Ningekuwa nayo ningekuwa nimerudisha.
Dawa haiwezi, daktari amesema dawa haiwezi angukia mtu ambaye ana.
Ni uongo, ni uongo, ni uongo, hiyo sina mimi.
Si ni kweli daktari?
Nikuulize tu swali moja. Nikuulize, kati ya document na maisha yako unapenda nini?
Mimi sina, sina.
Tunauliziwa kati ya maisha yako na document unapenda nini?
Mimi maisha yangu sina ukweli, ningekuwa nimerudisha, sina.
Mbona basi usitoe document?
Unajua daktari si mtu ambayo
Sina daktari, sina. Sina Ramo, sina, mwambia niache, sina.
anaweza kuweka kitu ambacho anajua sio ndivyo.
Sina.
Na ukiona daktari ameamua kufanya kitu kama hichi, ujue hii ni adhabu ndogo tu, sababu kuna watu wanapatianga adhabu zaidi ya hii.
Sina, ningekuwa nayo ningekuwa nimerudisha.
Kwa hivyo nimekupatia tu adhabu ndogo ya kujikuna kuna kidogo, ili aweze kuwa na ile moyo ya kupatiana document za wenyewe.
Achana na mimi.
Hiyo tu ndio nataka mimi, sitaki kitu ingine.
Achana na mimi.
Mimi as long as document za wenyewe zimepatikana, mimi sina shida, nitamwachilia awe huru na hata ataweza kuwa na
Wachana na mimi, wachana na mimi. Mimi sina, si wachane na mimi, sina. Hata mimi najipenda, si ningekuwa nimechukua, ningekuwa nimesema.
Unajipenda na wewe mwenyewe bado unakataa kabisa, unasema una na wakati mwenyewe unajua kabisa uko nazo.
Ningekuwa nimesema Ramo sina, Ramo sina ukweli, ukweli
Mbona unakataa kama mchawi jamaa?
niongeze dawa.
sina.
Inaonekana nataka niongeze dawa hapa, niongeze dawa, niongeze dawa, niwache.
Mimi hapana. Ah, mimi sina, wacha kuniwekea hizo vitu.
Aya, uko tayari kuzungumza ama uko tayari?
Ai, sina, mimi sina, sina, sina. Sina, tafuteni vitu zenu, mimi sina. Wacha kuniwekea hizo vitu.
Uko tayari kuzungumza ama uko tayari?
Wacha kuniwekea hizo vitu.
Uko tayari kuzungumza ama uko tayari?
Sina, Ramo.
Huyu ni kama daktari nafaa umuongezee hata akwe mbuzi, hata akwe paka huyu.
Sina, sina.
Maana hizi vitu anavyofanya anafanya vibaya sana. Huyu anafaa atie bidii zaidi umnyooshe.
Uko tayari kuzungumza ama bado?
Daktari, daktari nisamehe, daktari nisamehe, daktari nisamehe, daktari, daktari nisamehe,
Uko tayari kuzungumza ama bado? Uko tayari kuzungumza ama bado?
daktari nisamehe,
Nitoe vyombo, nitoe vyombo au vipi?
daktari nisamehe, nisamehe daktari, daktari nisamehe.
Nitoe vyombo.
Ndama wewe huwezi sema nisaidiwe,
Sasa mimi nitasema nini wakati mwenyewe una documents za wenyewe unakatalia?
sina, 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 sina,
Daktari, ama Rashid akuje hapa ashuhudie mwenyewe.
Nataka kwanza mwenye akubali.
nisamehe daktari.
Nataka niongeze moto ama atatoa documents wenyewe.
Sina, nisamehe, nisamehe.
Daktari, na feel like Rashid akuje pia ashuhudie makamuzi haya, tuone vile itakuwa.
Yeah.
Unajua pia sio vizuri anasema una, na pia mimi na feel like akiendelea kukataa hivyo muongezee adhabu. Mpige adhabu zingine tofauti tofauti mpaka ashike adabu yake, si ndio? Unajua vile Joy anavyo na roho ngumu na kusumbua.
Rashid yuko anaweza patikana sahi.
Sina, ningekuwa na ningekuwa nime
Of course anaweza patikana, anaweza mpigia simu nione kama atapatikana.
Sawa. Unaweza ukampigia simu kwanza kuja ashuhudie. Akishamaliza kushuhudia basi kama baada atakuwa amekubali ma document ziko, sasa nifungue kila kitu.
Ashike adabu yake zaidi.
Hivyo ndio mimi ndio kazi yangu. Kwa hivyo kama yuko tayari, mimi nitafanya venye nafaa kufanya sasa hivi.
Wow. So mimi by the way, wacha nitafute Rashid pia ashuhudie mambo haya vile anavyojikuna kila sehemu, anasema ana kila kitu ni ana, sijui sina, sijui nini, mpaka anashindwa rada.
sina mi daktari, sina. Ningekuwa na ningekuwa nishapeana.
Unasema una kabisa yani
Sina kabisa, sina. Daktari.
So mimi wacha nipigie Rashid simu akuje aweze kushuhudia because unajua pia mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kimeenda vizuri because Joy ni mwanamke ambaye ana kiburi, mwanamke ambaye hajielewi, ni mwanamke ambaye ana umbwedede ndani yake. So what I can say for now, bye bye till next time. Na by the way, nyuma ya kamera mtumbani kabisa nazungumzia mtumbani Trophy Kabuk. Mazee, fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni gelele zaidi mazee. Mazee, zidi kusubscribe kwenye channel yangu pia, mambo iwe ni live kabisa. So mazee, na asante sana kwa support, upendo, upendo kila kitu, yani najihisi mtamu zaidi na zaidi mazee. Bye bye till next time.